Hadi 18. Mwanzo 22 15 hadi 18. Kitabu cha Mwanzo mlango ni ule wa 22 mstari ule wa 15 hadi mstari ule wa 18. Na niwatangulie kusoma maneno haya katika jina la Yesu. Malaika wa Bwana akamwita Ibrahim mara ya pili kutoka mbinguni, akasema, nimeapa kwa nafsi yangu, asema Bwana, kwa kuwa umetenda neno hili, wala hukunizuilia mwanao, mwanao wa pekee, katika kukubariki nitakubariki, na katika kuzidisha uzao wako kama nyota za mbinguni na kama mchanga ulioko pwani, na uzao wako utamiliki mlango wa adui zao, na katika uzao wako mataifa yote ya dunia watajibarikia, kwa sababu umeitii sauti yangu. Amen. Mungu atubariki wana wa Mungu. Naomba tuketi tuombe. Mungu, ninakushukuru kwa ajili ya fursa ambayo umetupa tena asubuhi ya leo, kutupa utulivu na kutupa ufahamu wa kujua ya kwamba tunahitaji kuja kukuabudu wewe uliyetuumba ukatupa afya, uzima. Umetulinda na mabaya mengi. Kuna ambao tumeanza nao wiki sasa wako, wengine wako mahututi mahospitalini, hali yao ni mbaya, na wengine walilala vizuri lakini wakaamka vibaya leo, wako hospitalini ama wako majumbani. Lakini sisi Mungu umetujalia na ukatupa nafasi ya kuamka wenye afya, na ukatupa nafasi ya kuja kukuabudu, kujua hilo ya kwamba unastahili kuabudiwa. Basi watoto wako Mungu, tumeketi mbele ya madhabahu yako kusikia na kupokea kile ambacho Bwana umekiandaa kwa ajili ya maisha yetu. Nena na kila mmoja, nena na mimi, tumie kama chombo, funika udhaifu wangu, Roho Mtakatifu anene ndani yangu, akiyakusudia yale aliyoyakusudia, na zaidi ya yote kila mmoja Bwana akapata kupokea neno litakaloendelea kujenga maisha ya imani kwa ajili ya muda tulio nao hapa duniani, kwa ajili ya wiki ya kesho, na kwa ajili ya masaa yaliyoko mbele yetu, na kwa ajili ya mawazo, mitazamo na maono tulio nayo. Ninaomba utuhudumie kwa kupitia Roho Mtakatifu katika jina la Yesu. Amen. Amina watu wa Mungu. Amen watu wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kama una amani naomba unipungie namna hii. Pigie Bwana Yesu makofi kama una amani. Pigie Bwana Yesu makofi. Muongezee tena makofi. Muongezee tena makofi, anastahili. Haleluya. Kipekee namshukuru Mungu kwa nafasi ambayo nimepata kwa ajili ya kusema neno katika ibada hii. Na nichukue nafasi hii kumshukuru Baba mchungaji pamoja na uongozi mzima kwa nafasi ambayo nimepata, na kama alivyotangulia kwenye utambulisho, nimekuwa kwenye zamu ya wiki kuanzia Jumatatu mpaka jana jioni katika mfululizo wa ibada za jioni, masifu ya jioni, Evening Glory, ibada ambazo ziliambatana pamoja na mafundisho na maombi. Na leo tena katika ibada nikapata nafasi kwa ajili ya kusimama na kusema neno kama vile Roho Mtakatifu alivyokusudia kunitumia, nami niko tayari kwa ajili ya kile ambacho amekusudia kusema nasi sote katika ibada hii. Bwana Yesu asifiwe. Wapendwa, Bwana Yesu asifiwe. Kwa wale ambao tumekuwa pamoja, sitarudi kwenye utambulisho kwa sababu baba mchungaji alishanitambulisha. Niombe moja kwa moja niende kwenye somo letu na kufanya rejea kidogo kwa wale ambao tumekuwepo kwa wiki. Tulikuwa kwenye kipengele cha maombi ambacho kilikuwa kinahusisha maombi na toba, na agenda kubwa ilikuwa inahusisha kipengele kikuu, kipengele kinachoitwa nguvu ya tamko ama nguvu ya matamko. Na wale ambao tulikuwa pamoja tulifika mahali tukaanza kupita na kuona tamko ni kitu gani, na tukaona tamko ni neno la shari ama neno la heri analotamkiwa mtu na Mungu ama na wazazi ama na mzazi, linalobeba hatima ya maisha yake ya wakati huo anaotamkiwa na baadaye pamoja na kizazi chake. Kwa hiyo katika kutafsiri tuliona ya kwamba tamko linaweza likawa neno la heri ama la shari.
Na neno hili la heri linahusika kubeba hatima ya mtamkiwa kwa wakati huo na wakati wa baadaye. Lakini neno la shari vile vile nalo lina namna ambavyo linasimama kuiharibu ama kuibomoa hatima ya mtu, kwa sababu likishakuwa la shari haliwi jema, ila linakuwa ni neno ambalo ndani yake limeambatana na hukumu. Lakini vile vile tukaona ya kwamba tamko neno linalobeba dira nzima ya maisha ya mtu, dira kwa maana ya mwelekeo. Na tulipita katika mambo mengi, siwezi kuyarudia, nataka kufanya rejea tu kwa ajili ya pale ambapo nataka nianzie kusemea asubuhi ya leo kwa ajili ya ibada. Tukafika mahali tukaanza kuyaona maeneo ambayo tamko likitamkwa linaanza kutenda kazi. Na jambo la kwanza tukaona, eneo la kwanza, nafsi ya mtu katika roho. Eneo la pili tukaona mbingu na ardhi zinazohusiana na maisha ya mtu, ama ardhi, mbingu na ardhi inayohusiana na maisha ya mtu. Na jambo la tatu tukaona kwa habari ya majira na nyakati zinazohusika kufanikisha maisha ya mtu. Na tukatoka huko baadaye katika mfululizo wetu tukazungumza kwa habari ya dalili na viashiria vya majira yaliyovurugwa kupitia nguvu ya tamko, kwa maana ya kwamba tamko lina uwezo na lina nguvu ya kuvuruga majira. Na moja wapo ya dalili tulisema ya kwamba ni kuona unakutana na upinzani mkubwa ama vita kubwa kwenye maisha yako katika yale unayolenga kuyafanya. Kama kuna tamko baya lililotoka kwa Mungu likasimama na ukoo na familia, kuna tamko baya lililotoka kwa mzazi, ulikosea mahali au kutubu au kuomba msamaha, na mzazi kwa kuumia na kwa kukasirika akanena neno, utaona ndugu zako wao maisha yao yanaenda vizuri, lakini wewe kwa sababu ya tamko la mzazi wako alikuwa jema kwako, linavuruga dira na linafunga mlango mkuu wa mafanikio uitao majira. Lakini vile vile pia ukishataka kujua kwamba limeanza kutenda kazi kwako, utaona dalili. Fanya biashara, ukifanya kazi hii mambo yaende, unakutana na vita. Wengine wanafanya biashara mambo yanaenda, wengine ajira mambo yanaenda, badala ya kushuka wao wanapanda, lakini unashangaa wewe changamoto nyingi. Kumbe mahali pengine inawezekana tamko la Mungu kwenye familia, ama tamko la mzazi juu yako, ama tamko linaloweza kutokana na kitu kingine ambacho mhusika alikifanya. Na tulizungumza vitu vingi kutoka hapo, siwezi kurudia kila kitu, lakini tuliona namna ambavyo nguvu hii inaweza kutenda kazi. Na jana tukaishia kipengele cha 4, tulizungumza vipengele kadhaa, lakini cha mwisho kabisa tulisema dalili ya 4 ni kukabiliana na vita kubwa hata kufikia mahali pa kujikatia tamaa unapodhamiria kusimama ama kusimamia ama kusimama na jambo lililolenga yafuatayo: A, mabadiliko ya lazima kiroho; B, mabadiliko ya lazima kiuchumi; C, mabadiliko ya lazima kifamilia; na D, mabadiliko ya lazima kiutumishi. Hapa tulipita tukaona ya kwamba kutaka kujua ya kwamba tayari kuna kitu kinachozuia ama kilichokwisha kuvuruga lango la mafanikio liitwalo majira. Utaona unapotaka kuamua, umedhamiria kwamba nataka nifanye mabadiliko ya lazima, yawe ni ya kiroho, lazima ukutane na upinzani ambao mahali pengine usipopata neema utakata tamaa. Mabadiliko ambao mahali pengine ni ya kiuchumi, unaona hali ya familia sio nzuri na unadhamiria, lakini unakutana na vikwazo. Mabadiliko ambayo ni ya lazima kwenye familia, unataka kusimama kutengeneza familia ikae katika muonekano ule ambao ndani yako unaona ya kwamba familia ya kwetu, familia ya kwangu ingetakiwa iwe hivi. Unakutana na upinzani wa namna hii. Na unataka kufanya mabadiliko ya lazima kwenye utumishi wako, kuhakikisha ya kwamba nataka nifike mahali wengine waliishia hapa, mimi natamani niende mbali zaidi. Unakutana na upinzani. Haya yote yalikuwa ni mambo ambayo tuliyapitia na kuyatazama, na tukaona namna ambavyo yana nguvu na ya mahali pengine yametukwamisha na kutuzuilia watu wengi. Kanisa la Mungu, Bwana Yesu asifiwe. Wapendwa wana Mungu, Bwana Yesu asifiwe. Baada ya mrejesho huo kutoka tulikotokea, kwa kifupi, asubuhi ya leo nilete kile ambacho Roho Mtakatifu aliweka ndani yangu kwa ajili ya kusema katika mtiririko na ibada hii.
Kipengele kinachosema maeneo, kama unaandika sasa, maeneo ambayo adui anayawinda ili kuvuruga majira na nyakati zilizobeba mafanikio ya mtu kiroho. Maeneo ambayo adui anayawinda ili kuvuruga majira na nyakati zilizobeba mafanikio ya mtu kiroho. Maeneo ambayo adui anayawinda ili kuvuruga majira na nyakati zilizobeba mafanikio ya mtu kiroho. Eneo la kwanza andika, eneo la kwanza andika. Tumbo la uzazi la mama, tumbo la uzazi la mama mzazi, tumbo la uzazi la mama mzazi aliyembeba, tumbo la uzazi la mama mzazi aliyembeba, aliyeyabeba mabadiliko ya familia kupitia majira na nyakati zilizoamuriwa na Mungu katika ulimwengu wa roho. Nitarudia. Tumbo la uzazi la mama mzazi aliyembeba, aliyeyabeba mabadiliko ya familia kupitia majira na nyakati zilizoamuriwa na Mungu katika ulimwengu wa roho. Tarudia sentensi hiyo, na kuna maneno mawili yanataka kufanana lakini hayafanani, ila yanataka kufanana lakini yote yana maana tofauti. Tumbo la uzazi la mama mzazi aliyembeba, aliyeyabeba. Lile neno aliyembeba na aliyeyabeba vina maana tofauti. Tumbo la uzazi la mama mzazi aliyembeba, aliyeyabeba mabadiliko ya familia kupitia majira na nyakati zilizoamriwa na Mungu katika ulimwengu wa roho. Wapendwa, Bwana Yesu asifiwe. Wana wa Mungu, Bwana Yesu asifiwe tena. Nataka nisikie lile changamko la kwanza. Bwana Yesu asifiwe tena. Asubuhi leo nataka niseme kuanzia hapa kwa habari ya maeneo ambayo adui anayawinda ili kuvuruga majira na nyakati zilizobeba mafanikio ya mtu kiroho. Na mimi nianzie kusemea hapa ya kwamba mara nyingi tulipokuwa tunazungumza kwa habari ya tamko, ni matokeo ya kuasi, ni matokeo ya kukosea kwa mtu mbele za Mungu ama mtoto mbele ya mzazi. Kwa hiyo inapotokea kosa, ni lazima linatokea neno ama tamko linaloashiria kutaka kutoa hukumu kwa sababu ya kile ambacho muhusika alikifanya na akakosea. Na kwa sababu sisi wote ni Wakristo, tunafahamu ya kwamba Adamu wa kwanza ambaye ndiye mwanadamu, ambaye sasa alitengeneza uzao mpaka sisi tukatokea hapa sasa. Maandiko anasema alipoumbwa aliyopo katika bustani ya Eden, akakaa na akapewa kanuni na masharti ya namna ya kuishi. Lakini baadaye ikafika mahali Adamu katika yale mazingira alikosea. Na mara baada ya kukosea, maandiko anasema ya kwamba Mungu baada ya mazungumzo yake ya muda mrefu alianza kuachilia neno la tamko. Akasema, kwa sababu umeitii sauti ya mke wako na kwa sababu umekataa kuitii sauti yangu, basi ardhi imelaaniwa kwa ajili yako. Anamwambia ya kwamba kwa jasho lako utakula mazao, na mara baada ya hapo utairudia ardhi ambayo ulitoka wewe. Kwa maana nyingine, maana yake mauti ilianza kuchukua nafasi mara baada ya mwanadamu kukosea mbele za Mungu, na Mungu akaachilia tamko la hukumu. Kanisa, Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo pointi yangu ya msingi hapo, hakuna neno kwa maana ya tamko la shari linalotamkwa mahali kwa mtu, kwenye familia, kwenye ukoo, kwa mwanadamu awaye yote, pasipokuwa na chanzo chake. Kila tamko linapotamkwa lina chanzo chake. Kama ni jema, Kama ni jema, kwa maana ya tamko la heri, sio la shari, vile vile nalo lina chanzo chake. Wala ambao tulikuwepo katikati ya wiki, hususan siku ya Jumatatu, nilisema haya. Kule ninakotokea wazazi, wazee hawa, nilikuta mtoto alipokuwa ametoka akaenda nje, akaenda mikoani, akafanikiwa. Baadaye akakumbuka akarudi nyumbani kuja kusalimia. Ni mwezi wa 12 ama ni kipindi kingine ambacho amesikia kuja kusalimia wazazi. Akaja na chochote, akaja na zawadi, akawapa wazee. Ile siku ya kuondoka ambayo yeye anarudi kwenye majukumu yake mikoani na kazini alikokuwa, wazazi walikuwa wanamuita. Na walipokuwa wanamuita, kwa sababu amekuja, amewakumbuka, na wazazi wamefurahi kwamba mwanetu ametukumbuka, ametuletea na zawadi, basi wanamwachilia baraka. Walikuwa wanamwambia, hebu fungua mikono yako. Anakunjua viganja vyake, anasogeza mbele ya wazee, wanatema mate, tu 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 tu, mwanangu nenda kalime juu ya jiwe. Kanisa, Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ulikuwa ni msemo mgumu sana kwa ile kabila ninakotokea, ambalo ninatokea mimi, kwamba kalime juu ya jiwe. Nikamuuliza mzee mmoja, mtu mzima, kwa nini walikuwa wanawaambia kalime juu ya jiwe? Akanambia, mwanangu, hiyo ni baraka. Nikamuuliza mzee, hii ni baraka ya namna gani? Ni tamko la baraka la namna gani? Akanambia tafsiri yake, kwenda kulima juu ya jiwe. Akaniuliza maswali, unaweza ukalima juu ya jiwe kitu kikaota? Nikasema hapana. Akasema basi tafsiri yake, huyu mtu alipofurahisha mioyo ya wazazi wake, mzazi alikuwa anaachilia tamko la baraka ya kwamba mwanetu, huko unakokwenda, hata kama utakutana na mazingira magumu kama jiwe, wengine hawafanikiwi, wengine hawastawi, lakini wewe mwanetu, Mungu akakubariki na ukafanikiwe katika mazingira magumu. Hebu punga mkono wako kama kuna mtu unasema naye. Bwana Yesu asifiwe. Sikiliza mwana wa Mungu, wewe unaweza ukaja kwa kizazi cha leo, mikono yako mizuri, imepakana na rangi, alafu unapotemea mate unaweza ukajisikia kinyaa, ananitemea mate ya nini? Kumbe wao ilikuwa ni sehemu ya kuachilia baraka juu ya familia, juu ya uzao. Kanisa, Bwana Yesu asifiwe. Na uwe na uhakika ya kwamba hakuna watu waliofanikiwa kwenye maisha yao kama nyuma yao hakuna neno la baraka. Amen. Wapendwa wana wa Mungu, amen. Hakuna anayefanikiwa katika dunia hii kama nyuma yake hakuna neno la baraka. Ndio maana nalipenda kanisa letu la Kiluteri. Baada ya ibada, na hata leo baada ya ibada hii, mchungaji tukishamaliza salamu Bwana wetu na matoleo yakaombewa, final kabisa mchungaji ataachilia neno la baraka. Bwana Mungu akubariki na kukulinda. Bwana Mungu akubariki na kufanya nini? Akuangazie nuru za uso wake, akupe amani, akulinde, afanye nini? Neno la baraka linalotoka kwenye madhabahu ya Mungu kupitia kinywa cha kuhani kwa niaba ya Mungu, kwamba Mungu anawabariki wanangu, kwamba mmekuja kumwabudu, mmempa heshima. Sasa mkirudi siku za wiki ijazo, mwende mkafanikiwe na kubarikiwa tena. Amen. Pigie Bwana Yesu makofi. Niamshie wanaolala, niamshie wanaolala, niamshie wanaolala. Kuna wanaolala, naomba uniamshie haraka. Wapendwa, Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo hakuna anayefanikiwa nje ya neno la baraka. Na mahali pengine ukiona kuna mahali ya kwamba mambo yanaenda vibaya, maana mambo yanaenda kwa ugumu, ujue nyuma yake kuna aidha neno, aidha kama si la Mungu, kama si la mzazi, aidha la adui. Na nikawaambia watu kwenye mfululizo wa mafundisho, la adui halina nguvu kama la Mungu ama kama la mzazi. Sababu mwingine adui mwingine amechukia tu, kwa nini umefanikiwa? Kwa nini mambo yako yameenda? Kwa nini mtoto wako amesoma na amepata kazi? Kwa nini na gari zuri umenunua? Ndio shida. Hilo halina nguvu, na uwezo wa kusimama na ukatamka neno hata usisaidiwe na mtu, na hilo neno likafutika, kwa sababu halina uhalali, halina haki ya kupambana na wewe. Ila lile linalotoka kwa Mungu na kwa mzazi linakuwa na nguvu, Kwa sababu limetamkwa na nafasi za mamlaka. Nafasi ya Mungu ni nafasi ya mamlaka, nafasi ya mzazi ni nafasi ya mamlaka. Wapendwa, Bwana Yesu asifiwe. Wana wa Mungu, Bwana Yesu asifiwe. Baada ya kuanzia hapo, naomba nirudi kwenye kipengele changu. Maeneo ambayo adui anayawinda ili kuvuruga majira na nyakati zilizobeba mafanikio ya mtu kiroho. Eneo la kwanza nimesema tumbo la uzazi la mama mzazi aliyembeba, aliyeyabeba mafanikio ya, ama mabadiliko ya familia kupitia majira na nyakati zilizoamuriwa na Mungu katika ulimwengu wa roho. Amen. Siku zote katika maisha tulio nayo, Mungu ameweka mfumo huu. Na ndio maana unaweza ukakuta katika mfumo huu wazazi wengi wameinuka, aidha walianzia chini, lakini kwa kupitia mfumo huu maisha ya wazazi wengi yalikuja kubadilika baadaye. Kwa maana hii ya kwamba Mungu baada ya uasi, baada ya kutokea yale yaliyotokea, lango la mafanikio likaharibika. Mafanikio ya mwanadamu ama lango la mafanikio liitwalo majira likavurugika. Mungu alitengeneza mfumo ambao anataka alete ukombozi kwa mwanadamu, anataka alete mabadiliko kwa mwanadamu. Na ukombozi mmojawapo, alitenga tumbo la mama la uzazi kama lango, kama sehemu ya kupitishia ukombozi kwa mwanadamu. Ndiyo maana Agano la Kale tunaona watu wengi waliozaliwa na wakawekwa kumbukumbu. Mfano, mtu anayeitwa Nabii Samueli, yeye alizaliwa tena, mama yake mzazi alichukua muda mrefu kubeba ujauzito, alikaa miaka mingi. Mke mwenzake Penina akabeba mimba, akazaa watoto, watoto wakakua mpaka na wengine wakaanza kuoa na kuolewa. Yeye hana watoto. Mwishowe katika kumlilia Mungu, Mungu anamrehemu, analifungua tumbo lake. Kumbe Mungu aliweka end break kwenye tumbo la Ana, sio kwa nia mbaya, ila alikuwa anamwandaa Ana ya kwamba nimekuchagua kwenye nyumba ya huyu mzee Elikana, pamoja na kwamba mmeolewa nyumba moja wanawake wawili, lakini mimi nimekuchagua wewe na nimelichagua tumbo lako liweze kubeba atakayeweza kuleta ukombozi katika taifa la Israeli. Haleluya kanisa, haleluya. Nisaidie kumpigia makofi Bwana Yesu. Kuna mama nani anaibiwa pale na usingizi, na baba nani pale, naona usingizi unataka kumuiba. Kwa hiyo angalia mama huyu, tunachotuonesha ya kwamba ni Mungu aliweka end break kwenye lile tumbo kwamba lisizae, ni pale Ana alipoilingana madhabahu. Alipoilingana madhabahu akamwambia Mungu, na kuomba kama utakumbuka teso langu, ukanisamee, ukanikumbuka, ukanipa mimi mtoto mwanamume, baada ya kunyonya nitamtoa madhabahuni awe mtumishi wako. Maandiko anasema baada ya lile neno Mungu hakutaka maombi mengine, akalifungua tumbo wakati ule ule, Ana akabeba ujauzito, baadaye akajifungua mtoto yule. Na baada ya kujifungua, kwa sababu aliweka nadhiri, akatimiza nadhiri, akamweka mtoto kwenye madhabahu kwa ajili ya utumishi. Kumbe Mungu alikuwa ameweka maksudi kuchelewa kwa Ana kwa sababu alikuwa amemwandaa kwa ajili ya jambo jema litakaloweka historia kwenye kizazi chake, lakini kwenye taifa zima la Israeli. Haleluya! Nisikilize mwana wa Mungu, si kila kuchelewa kunakochelewa ni kubaya. Msaidie kumgeukia jirani yako, mwambie tena, kama anasinzia mtingishe tingishe. Ukiona amekukasirikia mwambie ni mwalimu amesema nikutingishe tingishe. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Mwambie si kila kuchelewa. Oho, watu wa Mbezi Luis wakati ule walikuwa wanaongea vizuri, sijui shida gani imetokea hapa. Mgeukie tena, mwambie si kila kuchelewa kunatokana na shetani. Kuchelewa kwingine ni mpango wa Mungu kwa ajili ya utukufu wake. Amen. Watu wengi sana tukichelewa tunaanza kulalamika, tunaanza kunungunika, tunaanza kuona kama Mungu ametusahau, Mungu ametuacha. Hapana. Saa nyingine waliokutangulia kwenye kufanikiwa, acha wakutangulie, ili ukiangalia vya kwao ukosoe, Mungu akupe cha kwako kingine cha zaidi kuliko cha kao. Ndio, kubali. Si kila kuchelewa ni kubaya.
Kuchelewa kwingine Mungu amekusudia makusudi wakutangulia kujenga, baadaye uje kuangalia alikosea hapa, alikosea hapa, mimi ngoja nitengeneze kizuri hiki. Sema amen. Kanisa sema amen. Ndio, kubali ya kwamba kuchelewa kwingine ndani yake kuna mpango wa Mungu. Ni kuchelewa kuchache tu, kuna mpango wa shetani, na kuliko na mpango wa shetani na kwenyewe vile vile raha yake ni hii. Mungu muumba wa mbingu na nchi anakusaidia na kukupa maarifa ya kupita hapo. Haleluya. Makofi kwa Bwana Yesu anayestahili tena. Haleluya. Sasa Ana alipochelewa, kumbe Mungu alikuwa anatafuta maandalizi ya tumbo la uzazi, kwa sababu Israeli wameonewa, Israeli wamekandamizwa, Israeli wameteswa. Mungu anatafuta mtu akuja kuwakomboa. Tangia hapo Agano la Kale, Mungu akatengeneza mazingira ya kwamba eneo hili la wamama, tumbo la uzazi, akalipa heshima ya kwamba kila kitakachopita pale, kama kitakuta tumbo limeandaliwa, hakitakuwa tu cha kawaida, ila kitakuwa cha heshima. Lakini vile vile hakitakuwa cha heshima tu, lakini atakibebesha mabadiliko ya familia katika nyakati alizokusudia kwenye hicho kizazi. Amen. Mama Ana alibebeshwa Samueli. Samueli akaja akaleta mabadiliko Israeli, wakatoka utumwani. Kanisa, Bwana Yesu asifiwe. Soma pamoja nami kitabu cha Luka 11:27. Haraka haraka twende pamoja. Luka mlango ni ule wa 11 na mstari ule wa 27. Maandiko anasema Luka 11:27, ikawa alipokuwa akisema maneno hayo, mwanamke mmoja katika mkutano alipaza sauti yake akamwambia, heri tumbo lililokuzaa na matiti ulionyonya. Naomba tusome wote mstari ule wa 27, mlango wa 11 mstari wa 27. 1 2 3, naomba tusome wapendo wangu. Ikawa alipokuwa akisema maneno haya, mwanamke mmoja katika mkutano alipaza sauti yake akamwambia, heri tumbo lililokuzaa na matiti ulionyonya. Kanisa, Bwana Yesu asifiwe. Yesu alikuwa anahubiri Injili kama ninavyohubiri hapa. Ndio maana anasema katikati ya mkutano ule, mama mmoja Injili ikamgusa. Badala ya kumsubiri Yesu amalize hata baadaye akamsifie baadaye, akapiga kelele katikati ya mkutano. Anasema heri Yesu, heri tumbo lililokuzaa. Kibibilia tafsiri ya neno heri maana yake aliyobarikiwa, aliyebarikiwa. Kwa hiyo alipokuwa anasema heri tumbo lililokuzaa, anasema hivi limebarikiwa ama lilibarikiwa tumbo lililokuzaa. Lugha nyingine, lilibeba baraka tumbo lililokuzaa. Na ndio maana leo unaongea injili ya kutuponya. Halikuwa tumbo la kawaida, lilikuwa ni tumbo ambalo limebarikiwa. Kanisa, Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo anasema heri. Hebu sema na mimi heri. Kanisa sema heri. Kanisa sema heri. Maana yake heri aliyebarikiwa. Kwenye tamko lilisema neno la heri, maana yake neno la baraka. Amen. Wapendwa wana wa Mungu, amen. Kanisa la Mungu, amen. Kwa hiyo katika mazingira haya, shetani kwa sababu anajua ya kwamba Mungu ameweka mfumo, anapotaka kuitoa familia fulani kwenye umaskini, kwenye ufukara, kwenye ulevi, kwenye zinaa, kwenye maisha ya chini, Mungu mara nyingi anaweza akatumia uzao wa kwako mwenyewe. Wapendwa, Bwana Yesu asifiwe. Kuna wazazi ambao wamesomesha lakini hawakuwa na nyumba nzuri, wamejengewa na watoto wao. Hawakuwa na hela ya kununua magari, wamenunuliwa na watoto wao. Huu ni ukombozi ambao Mungu anaupitisha kwenye familia, lakini kwa kupitia uzao unaopita kwenye tumbo la uzazi la mama. Kanisa, Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana nilipenda usharika huu kwenye msisitizo wa mavuno. Mchungaji amekazia hapa vile vile, akaweka na neno la Ayubu. Akasema watatangulia watoto, lakini watoto wote tuwape bahasha. Andika majina ya watoto wako hao, wape watoto bahasha watoto wako.
Kwa maana nyingine, maana yake ni kwamba wale watoto wanapoendelea kuzipeleka sadaka zao kwenye madhabahu ya Mungu katika ulimwengu wa roho, tunatengeneza dira na mwelekeo wa maisha ya wale watoto. Lakini vile vile mahali ambapo wewe baba unanisikiliza, wewe mama unanisikiliza, utakapokwama, utakaposhindwa kufika, watoto wako watakusaidia kufika hapo katika jina la Yesu aliye hai. Kweli kuna mtu unasema naye? Hebu munipungie kama kuna mtu unasema naye. Kuna mama mmoja amenuna, sijajua nini amesababisha, sijui amechoka sana. Wapendwa, Bwana Yesu asifiwe. Kanisa la Mungu, Bwana Yesu asifiwe. Angalia, angalia, angalia kwenye kitabu cha Luka. Luka 1:11 hadi 17. Luka 1:11 hadi 17. Biblia inasema, Luka mlango wa kwanza mstari wa 11 hadi 17. Akatokewa na malaika wa Bwana amesimama upande wa kuume wa madhabahu ya kufukiza. Zakaria alipomwona alifadhaika, hofu ikamuingia. Lakini yule malaika akamwambia, usiogope Zakaria, maana dua yako imesikiwa, na mke wako Elizabeth atakuzalia mtoto mwanamume, na jina lake utamwita Yohana. Nawe utakuwa na furaha na shangwe. Hebu sema na mimi, nawe. Asante sana, kumbe mko vizuri. Sema nawe utakuwa na furaha na shangwe. Sema kwa sauti, utakuwa na furaha na shangwe. Sema na watu wengi watakufurahia kuzaliwa kwake. Angalia lile neno pale. Huyu mzee alikuwa kwenye madhabahu anaomba, na tumbo la mke wake Elizabeth lilikuwa limebanwa, limezuiliwa ama limecheleweshwa kuzaa. Huyu mzee akaendelea kumlilia Mungu. Ghafla siku moja akiwa madhabahuni, malaika akamtokea. Malaika alipomtokea, mzee akaogopa, kwa sababu si kila siku alipokuwa anaenda kwenye madhabahu malaika alikuwa anatokea. Kwa hiyo akashtuka, kulikoni? Akamwambia, usiogope, maana dua yako imesikiwa. Kama malaika anasema dua yako imesikiwa, anataka kusema mzee Zekaria alikuwa na maombi maalum aliyokuwa anayaomba kwa ajili ya familia yake na mke wake na kizazi chake. Ana mahali alikuwa amekwama, ana shida alizokuwa nazo, ana mateso aliyokuwa nayo. Kwa hiyo alikuwa na agenda ya maombi. Maombi yamechelewa sana, lakini hajakata tamaa. Malaika anapotokea anamwambia usiogope. Kanisa, Bwana Yesu asifiwe. Maana yake anakuja kujibiwa. Mpendo mwana wa Mungu unayenisikiliza katika ibada hii, inawezekana kuna vitu umeomba kwa muda sana, na inawezekana hata mahali pengine unaweza ukafikiri umechelewa. Kumbuka sentence yangu iliyotangulia, si kila kuchelewa ni mpango wa shetani. Kuchelewa kwingine Mungu amekutengenezea mazingira ya maandalizi juu ya hicho kitu ili ujiandae vya kutosha, ama ushughulikie vizuizi. Vikishaondoka anakupa kitu hiki unachokiomba. Kanisa, Bwana Yesu asifiwe. Kama anampa mzee Zekaria ambaye mzee ameomba, sasa hiyo inawezekana alikuwa anatembelea mkongojo, amechoka, lakini bado Mungu akasikia akamjibu. Hata asubuhi ya leo kwenye madhabahu kuna majibu ya maombi unayoyaomba katika jina la Yesu. Hautaondoka bure kwenye ibada, hautaondoka kama ulivyokuja. Sema amen. Kanisa, sema amen. Hautaondoka kama ulivyokuja. Angalia sentensi inayofuata, anasema usiogope. Akaongea naye, kaambia dua yako imesikiwa. Ehe, sentensi niliyoipenda ni ile sentensi ya 14 anayosema kwamba mtoto atazaliwa. Anamwambia 13, lakini yule malaika akamwambia usiogope Zakaria, maana dua yako imesikiwa, na mkeo Elizabeth atakuzalia mtoto. Maana yake anataka kusema agenda ya maombi ya mzee Zakaria, mke wake alikuwa ana muda mrefu hajazaa. Ehe, na jina lake utamuita Yohana. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Yaani raha ya vitu ambavyo vinapatikana kwenye madhabahu. Hebu mgeukie jirani yako mwambie, raha ya vitu vinavyopatikana kwenye madhabahu vinakuja na majina yake. Hautavitambulisha wewe, ila vitajitambulisha vyenyewe. Kanisa, Bwana Yesu asifiwe. Acha wakupige vita, wanapambana kwa habari ya kuzuia Usifanikiwe, usipandishwe cheo, usipate kazi. Saa ya Mungu ikifika, madhabahu inatoa neno la wewe kupandishwa cheo, kuongezwa mshahara, wala cheo hicho hautakilinda. Utaenda kwa mganga kukilinda. Cheo kitalindwa na madhabahu iliyokupa. Maandiko anasema mzee Zekaria na mama Elizabeth hawakutafuta jina. Kile walichokuwa wanaomba walipewa, wakapewa na jina kwamba huyu ataitwa Yohana. Kanisa, Bwana Yesu asifiwe. Wapendwa, Bwana Yesu asifiwe. Vinavyopatikana kwenye madhabahu, nisikilize mwana wa Mungu, hatuhitaji kupambana kuvitambulisha, hatuhitaji kupambana kuvilazimishia kwa watu. Aliyeviachilia anavifanyia njia mwenyewe. Kama Mungu amekupa huo uzao, hata kama unaona mazingira ni magumu, hivi kweli atasoma, atafika chuo kikuu? Nataka niseme kama Mungu alikupa, atafika na zaidi ya hapo unapowaza, na atafanyika msaada kwenye maisha yako. Kuna mtu nasema naye kweli? Wapendwa wangu, kuna mtu nasema naye? Kuna mtu nasema naye kweli? Kanisa, Bwana Yesu asifiwe. Angalia anavyosema. Anasema nao utakuwa na furaha na shangwe. Yaani maana yake hiki kitakachokuja kitakuletea furaha na shangwe. Alafu sentensi ya pili niliyoshangaa, na watu wengi watafurahia kuzaliwa kwake. Kama atakuwa na furaha, maana yake yote anayepata mtoto jamani anakuwa na furaha. Amen. Lakini kwa nini amkazie kwamba anakuwa na furaha? Ni kwamba huyu mtoto hakuwa tu amebeba furaha ya kawaida. Alikuja kumaliza huzuni kwenye familia, alikuja kukomesha mateso kwenye familia, lakini sio kwenye familia tu, na wale waliomzunguka. Anasema na wale watakaosikia watafurahi, kwa sababu pia atakuwa sehemu ya ukombozi juu ya jamii. Kanisa, Bwana Yesu asifiwe. Wana wa Mungu, vita kubwa inayoelekezwa hapa kwenye tumbo la mama, kwa maana ya sentensi iliyokupa kwamba tumbo la uzazi la mama mzazi aliyembeba, aliyeyabeba mabadiliko ya familia, linapigwa vita. Adui analishambulia kwa sababu anajua ya kwamba ni eneo sensitive ambalo kama mama, kama familia wakichua, likatunzwa, likapewa heshima, kile kinachotoka huko hakiishi tu kuitwa mtoto, ila kinabeba sura, kinabeba utambulisho wa familia nzima ambayo anatokea, na mahali pengine utambulisho wa jamii, na mahali pengine utambulisho wa nchi nzima. Kanisa, Bwana Yesu asifiwe. Unaosikia mawaziri, unaosikia marais, unaosikia sijui wabunge, wamezaliwa, lakini ni watu ambao inawezekana majira hayakuvurugwa, neema ya Mungu iliwalinda wakatetewa. Kwa hiyo shetani ana uwezo wa kuvuruga majira, kwa maana ya lango la mafanikio, kuanzia kwenye tumbo la uzazi la mama. Ndicho kinachotokea. Na ukitaka kusoma zaidi, soma kwenye kitabu cha Zaburi ya 22. Zaburi ya 22. Unisamehe tu nakimbia kidogo kwa ajili ya muda. Zaburi ya 22 mstari wa 9 hadi wa 11, angalia. Zaburi ya 22 mstari wa 9 hadi wa 11. Naam, wewe ndiwe uliyenitoa tumboni, ulinitumainisha matitini mwa mama yangu. Kwako nalitupwa tangu tumboni. Maana yake anasema alitoka kwa Mungu akaja kwenye tumbo la mama. Toka tumboni mwa mama yangu ndiwe Mungu wangu. Usiwe mbali nami, maana taabu i karibu, kwa maana hakuna msaidizi. Huyu ni Daudi anaongea. Mafahali wengi wamenizunguka, walio hodari wa Bashani wamenisonga, wananifumbulia vinywa vyao kama simba paruraye na kunguruma. Kanisa, Bwana Yesu asifiwe. Tusome tena Zaburi ya 51. Zaburi ya 51 mstari ule wa kwanza hadi ule wa 8. Jumlishe maneno mawili hapa, alafu niongee pointi ya mwisho hapa tuweze kusimama na kuomba. Zaburi ya 51 mstari wa kwanza hadi ule wa 8. Angalia Biblia inavyosema. Zaburi ya 51, kama una Biblia yako, mstari wa kwanza hadi ule wa 8 anasema, E Mungu unirehemu sawa sawa na fadhili zako. Maana yake Daudi anatafuta rehema zake. Kule kwenye 22 alikuwa anaongea naye akamwambia nilinde.
Nimetoka kwako nimekuja kwenye tumbo la mama, lakini nimekutana na mafahali na watu wengi wengi wa maadui wanataka kuniua. Hapa anaomba rehema, anasema unirehemu sasa na fadhili zako, kiasi cha wingi wa rehema zako, uyafute makosa yangu. Maana yake anaanza kugundua vita yake, kuna aina ya makosa yanayofungulia vita kwenye maisha yake. Unioshe kabisa na uovu wangu, unitakase dhambi zangu, maana nimejua mimi makosa yangu. Angalia, na dhambi yangu hii mbele yangu daima. Mstari wa 4 ndio nataka tutazame pamoja. Nimekutenda dhambi wewe peke yako na kufanya maovu mbele za macho yako. Wewe ujulikane kuwa una haki na kuwa safi utoapo hukumu. Angalia mstari wa 5 sasa. Some wote 1 2 3. Mstari wa 5. Tazama mimi naliumbwa katika hali ya uovu. Turudie tena 1 2 3. Tazama mimi naliumbwa katika hali ya uovu, mama yangu alinichukua mimba hatiani. Tazama wapendezwa na kweli iliyomo moyoni, iliyoko moyoni, nawe utanijulisha hekima kwa siri. Unisafishe kwa hisopo, nami nitakuwa safi. Nioshe, nami nitakuwa mweupe kuliko theluji. Unifanye kusikia furaha na shangwe, mifupa iliyoiponda ikafurahi. Kanisa, Bwana Yesu asifiwe. Wapendwa wana Mungu, Bwana Yesu asifiwe. Daudi anataka kutuonesha jambo la ajabu kwenye mlango wa 22 ya kwamba ana vita ambayo anaomba msaada wa Mungu. Lakini mlango wa 51 ana vita ambayo anamwombea Mungu, nimegundua chanzo cha vita kwamba kilianzia kwenye tumbo la uzazi la mama, kwamba mimi, mstari wa 5, naliumbwa katika hali ya uovu na mama yangu alinichukua mimba hatiani. Maanake amejaribu kufuatilia mambo ambayo ameyapitia mabaya, mambo ambayo amefanya mabaya, japo hakutaka. Mungu amempa utumishi, katikati ya utumishi akakosea, amepigana vita, akamuua Uria. Baada ya kumuua Uria, akamchukua mkewe, akazaa naye. Anapokuja kupiga mahesabu, kwa nini nilimtenda Mungu yale? Ndipo akagundua kumbe hii hali ya kwangu ambayo ilisababisha nikaondoka kwenye ndoa, leo tungesema amechepuka kutoka kwenye ndoa yake. Anataka kusema kumbe ni kitu nilichokipokea kwenye tumbo la mama. Anasema naliumbwa katika hali ya uovu, mama yangu alinichukua mimba hatiani. Anamlilia Mungu, anatubu kwa Mungu kwa sababu amejua kumbe majira ya mafanikio yake ya kufika kule alikokusudia yamevurugwa, amezuiliwa, amenyimwa na uovu alioupokea kuanzia kwenye tumbo la mama. Kanisa, Bwana Yesu asifiwe. Wasomaji wa maandiko tunafahamu ya kwamba Daudi alipoanza kazi, Mungu alipompa kazi, Daudi aliweka na kiapo akasema ya kwamba nitakujengea nyumba, cha mwisho nitakachofanya kwenye utumishi wangu ili niondoke kwenye madaraka, nitahakikisha nimekujengea nyumba ya kuabudia. Wasomaji wa maandiko wanajua Daudi alipofika hitimisho la kutaka sasa kustaafu ajenge nyumba, alipotaka kuanza kukusanya matofali na nguzo, Mungu akamzuia. Mungu akasema, huwezi kunijengea nyumba wewe, pamoja na kwamba uliweka nadhiri na mimi. Nini Mungu? Mungu akamwambia, wewe ni mtu uliyefanya mabaya mengi, umemwaga damu na mikono yako ina damu. Kwa hiyo favor nitakayokupa mtoto wako ndiye atakayekuja kunijengea. Kwa hiyo ndipo Suleiman anakuja kupewa nafasi ya kujenga baada ya baba yake kunyimwa, wakati ilikuwa ni kipaumbele chake kwamba nikistaafu nadhiri yangu nitahakikisha na kujengea nyumba ya ibada. Anapotaka kujenga, Mungu anamwambia umemwaga damu nyingi. Moja hapo ya damu ambayo ilimzuia sio ya vitani tu, kwa sababu vitani ni Mungu alimruhusu, ile ya kumuua mke wa kamanda mkuu wa jeshi anaitwa Uria, ndio inaosababisha ambiwe hutajenga. Anapokuja kugundua kwenye 51 Zaburi, ndipo anakuja kugundua kumbe yale yote niliyoyafanya, nimemuumiza mke wangu, nimemchukua mke wa mtu, nimeumiza na watoto, Anagundua kumbe ni kitu ambacho nilikipokea kutoka kwenye tumbo. Kwa hiyo anamwambia unirehemu, maana nimegundua ya kwamba mimi naliumbwa katika hali ya uovu na mama yangu alinichukua mimba hatiani. Maana yake tatizo nililonalo lilianzia kwenye tumbo la uzazi. Kanisa, Bwana Yesu asifiwe. Yako mafanikio yanayoweza kuanzia kwenye tumbo la mama, lakini vile vile Yako mabaya yanaweza kuanzia kwenye tumbo la mama kwa ajili ya mtu. Ndio maana kuna watu unaweza kuwakuta kabisa walipewa majina, sikudhani, matatizo, masumbuko, shida. Mama anajaribu kuweka kumbukumbu kwamba alibeba ujauzito kwa shida, alisumbuka sana, sikudhani kwamba mtoto angekuwa mtu, angekuwa hai, akamuita sikudhani. Ajui anapandikiza shida hata kabla mtoto hajajua shida. Ajui anapandikiza masumbuko hata kabla mtoto hajajua masumbuko. Ajui anapandikiza hali ya kutokuishi maisha mema kwa mtoto hata kabla mtoto hajajua. Kwa hiyo kiroho, tumbo la uzazi la mama linabeba dira ya maisha ya mtu ya baadaye, yawe iwe mema ama iwe mbaya, kutokana na msingi wa tumbo la huyo mama. Kanisa la Mungu, Bwana Yesu asifiwe. Wapendwa wangu, Bwana Yesu asifiwe. Pigie Bwana Yesu tena hapo, unisaidie kuniamshia tena wanaolala, wanaolala. Andika sentensi inayofuata. Tumbo la uzazi la mama ni eneo la muhimu sana kiroho linaloamua hali ya mafanikio ya mtu katika majira yaliyokusudiwa na Mungu juu ya familia husika. Narudia, tumbo la uzazi la mama ni eneo la muhimu sana kiroho, ni eneo la muhimu sana kiroho linaloamua hali ya mafanikio ya mtu katika majira yaliyokusudiwa na Mungu juu ya familia. Tumbo la uzazi la mama ni eneo la muhimu sana kiroho linaloamua hali ya mafanikio ya mtu katika majira yaliyokusudiwa na Mungu juu ya familia husika. Kitabu cha Waamuzi mlango ni ule wa 13, Waamuzi 13 mstari ule wa kwanza hadi mstari ule wa 14. Tasoma mistari michache pale. Waamuzi mengine nitafafanua. Waamuzi mlango ni ule wa 13 mstari ni ule wa kwanza hadi ule wa 14. Biblia inasema wana wa Israeli wakafanya tena yaliyo mabaya mbele za macho ya Bwana. Bwana akawatia katika mikono ya Wafilisti muda wa miaka 40. Maanake walitenda dhambi, walikosea, Mungu akawapeleka kwa Wafilisti wakateseke. Kumbe kuna mateso ambayo saa nyingine kwenye familia ni Mungu. Ndio palikuwa na mtu mmoja wa Sora wa jamaa ya Wadani, jina lake aliitwa Manoa, mkewe alikuwa tasa, hakuzaa watoto. Malaika wa Bwana akamtokea yule mwanamke akamwambia, tazama wewe sasa huu tasa huzai, lakini utachukua mimba nao utazaa mtoto mwanamume. Basi sasa jiathari na kuomba usinywe divai wala kileo wala usile kitu kilicho najisi. Hebu angalia ile kanuni pale. Anaambiwa umekuwa sasa muda mrefu, leo unakwenda kuzaa, lakini instruction ni jihadhari, usinywe kileo, usinywe kilevi, wala usile kile kilicho najisi. Watu wa afya walioko mahali hapa wataungana pamoja nami, waheshimiwa madaktari, waheshimiwa manesi na waheshimiwa wengine wa afya mlioko mahali hapa, mtaungana pamoja nami ya kwamba mnatufundisha na mmefundishwa, na ndio maana mnatuambia kwamba mtoto akiwa tumboni kwa mama anakula kwa kupitia kitovu cha mama. Kwa hiyo anapoambiwa kwamba asile kilicho najisi, asile kileo, maana yake anataka kuambiwa kama mama atalewa, kama mama atanajisika, vile vile na kilichoko tumboni kitanajisika, kwa sababu kinakula kwa kupitia kitovu. Wapendwa, Bwana Yesu asifiwe. Wana wa Mungu, hebu tupungiane, tupungiane kama hamjaenda nyumbani. Inawezekana mmeenda nyumbani mmeniacha, yaani kiakili mko nyumbani, mwili uko hapa. Hebu nipungie tena kama vyote viko hapa. Punga punga, alafu piga makofi kwa Bwana Yesu. Hata kama jirani yako hapigi, wewe piga. Piga makofi kwa Bwana Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Jihadhari. Maana yake nataka kusema hivi, kuna vitu hatari ambavyo vikipita kwenye tumbo la uzazi la mama vinaharibu, hata kama huyo mtoto alibeba kitu chema kwa ajili ya familia, vinaharibu dira, vinaharibu mwelekeo. Na ndio maana matumbo yote ya wamama ambao Mungu aliwachagua aliweka tahadhari. Tumbo la kwanza mtumishi ni lipi? Tumbo la mama Samueli anayeitwa Ana. Tumbo la pili, tumbo la huyo ambaye tunamsoma mahali hapa, Samsoni, ambaye mama yake naye yuko hapa, tumeona na jina lake. Tumbo lingine Elizabeth, yule aliyemzaa Yohana Mbatizaji. Tumbo lingine ambalo limepewa tahadhari, tumbo la mama aliyemzaa Yesu, Mama Mariam.
Lilipewa tahadhari kwa sababu hao wanaotakiwa kutoka hapo wanatakiwa watoke mainjinia, wanatakiwa watoke madaktari, wanatakiwa watoke maskofu, wanatakiwa watoke wachungaji, wanatakiwa watoke maprofesa, ili uprofesa usije ukanajisiwa, ili usije ukaharibiwa. Mahali pa kupita panatakiwa paandaliwe. Lingine ni tumbo la mama aliyemzaa Yeremia. Anamwambia kabla hujaingia kwenye tumbo la mama nalikutakasa. Kwa nini kutakasa? Lugha ya roho na lugha ya Biblia, alitenga, maana aliliandaa kwa kazi maalum, kwamba Yeremia akija kule atoke akiwa fresh kama alivyokusudiwa. Leo hii Mungu anaachilia tunu nyingi kwenye familia zetu, lakini mahali pa kulelewa panakuwa hapajaandaliwa. Shetani alishakamata kupitia matambiko, kupitia uganga, kupitia ushirikina. Kwa hiyo kinachozaliwa akizaliwi kitu chenye nguvu ya kuleta mabadiliko. Na ndio maana Mungu analitumia neno lake ili kuachilia maarifa kwamba hata leo haujachelewa, sema amen. Hata leo haujachelewa, sema amen. Tuna uwezo wa kuomba kwa ajili yetu, kwa ajili ya watoto wetu, na Mungu akasikia, na Mungu akatengeneza upya dira ya mafanikio juu ya familia husika. Kanisa, Bwana Yesu asifiwe. Nilikwambia habari ya kwamba sikuzani sijui nini na nini, majina haya yote. Sikuzani anaitwa jina hilo, shida anaitwa jina hilo, huzuni anaitwa jina hilo, kutokana na mazingira ya mama. Kwa na maombi ya siku 40 pale HIMG, usharika wa mjini kabisa pale Boma. Nikakutana na dada mmoja ambaye ni mtu mzima sana, amepita mazingira magumu. Sasa akasikia nikitoa ushuhuda wangu namna ambavyo nimepitia mazingira magumu, na baada ya kujua ndipo kanisaidia hata nikaanza kupata kibali kwa watu. Hata unaanza kuona ushirika, unaanza kuona connection na watu. Huko nyuma ulikuwa unapata shida, hakuna mtu anataka ushirika na wewe, hakuna mtu anaweza akakusikiliza. Nikaeleza nilipogundua, nikaanza kumuuliza Mungu, Mungu shida ni nini hii? Mungu akaniambia nenda kamuulize mama yako mzazi. Nilipoenda kumuuliza mama, mama akaanza kulia. Akasema mwanangu usinikumbushe, nimepitia mengi. Nini mama? Akasema watoto wote nimewazaa miezi 9. Wewe nimekuzaa unaenda karibia mwezi wa 12 huko tumboni. Mama ni nini? Ananiambia vita alivyovipitia, mara wamekorofishana sijui na mama mkwe ambaye bibi mzaa baba. Kwa hiyo bibi mzaa baba akatamka neno nikiwa tumboni, lile neno likazuia kuzaliwa. Alipokuja kugundua mama mtu mzima mwenzake ambaye ana umri wa mama mkwe, ndio akamwambia mama mkwe wako ana kinywa kibaya, akisema neno alipiti pembeni, nenda kamwombe msamaha. Anasema alipoenda kumwomba msamaha ndipo nikazaliwa. Lakini nazaliwa mtu ambaye nimechelewa kuzaliwa, nazaliwa mtu ambaye tayari mama nimemuumiza, kwa hiyo hata kunikataa mwenyewe inawezekana amenikataa. Kwa hiyo unazaliwa na roho ya kukataliwa, usijue ilianzia wapi. Huyu dada nilipomkuta wakati kwenye yale maombi, siku moja akanifuata akasema, mtumishi, naomba kuongea na wewe. Ni mtu mzima sana, niko hapa nimesoma na elimu nzuri tu na maisha mazuri, lakini naishi taabu pamoja na elimu yangu na maisha mazuri hayo. Naishi kwenye taabu, nimetafuta kuolewa, hakuna kuolewa. Hata ikitokea kazi ya maana, nina uwezo huo, ni profession yangu, hata kama ni hapa kanisani ama ni wapi, sipati. Naenda kwenye interview, wengine wote watapita, sitapata. Lakini ulipokuwa unazungumza habari ya ushuhuda wa kuzaliwa kwako, nimeelewa. Akaanza kuniambia sisi tumezaliwa wawili mapacha kwetu. Ehe. Akaniambia ndio unanikumbushia wewe ulipokuwa unaongea, kumbe kile ndicho kimenikamata. Ehe. Baada ya kuzaliwa kilichotokea ni hiki. Ni nini? Ni mimi tukizaliwa mapacha, sijui ni kitu gani kilichotokea, wamezaliwa KCMC. Kilichotokea pacha mwenzake akaonekana. Yeye anasema hakuonekana, ila yani wakati ameshazalishwa mama, wamechukua placenta, wameenda kutupa kwenye dustbin. Sawa, anapita kwenye korido ya dustbin, ananiambia ndo kitoto kinalia kwenye dustbin. Wanashangaa ni nini? Wanakuja kuangalia ni kwenye ile dustbin ambayo tulitupa placenta ya ule mama. Wanakuta kumbe wamechanganya placenta sio na kitu gani na mtoto. Anasema mimi niliokotwa kwenye dustbin. Hebu muangalie huyu mtoto aliokotwa kwenye dustbin. Pacha mwenzake mambo yanaenda, lakini yeye mambo hayaendi. Mimi mwenyewe niliogopa.
Nikamwambia dada, una uhakika? Akasema hii ni historia mama ananipa, ambayo anapewa na watu wa afya, kilichotokea. Kwa nini pacha mwenzako hakuonekana? Wewe unakuja kukuta umeshatupwa kwenye dustbin na wao hawajui. Kumbe uvuli wa mauti ulishamzunguka muda mrefu, kama Daudi anavyosema kamba za mauti zilinizunguka. Kwa hiyo naye nguvu ya mauti kwa vyovyote ilishamkamata, aidha ni mizimu ilijua huyu sio wa kawaida. Kwa hiyo ilianza kutengeneza mazingira ya kuangamiza alichokibeba mtoto. Ndicho kinachotokea kwenye maisha ya watu wengi, kwamba dira ya maisha ya watu wengi inavurugwa kuanzia kwenye msingi wa muhimu sana unaoitwa tumbo la uzazi la mama. Kanisa, Bwana Yesu asifiwe. Pigie Bwana Yesu makofi, alafu nikuombe usimame. Simama kwa miguu yako, simama kwa miguu yako. Mbele nina endelea, ninazidi kute ishe Bwana, e Bwana,
E Bwana,
ishe Bwana,
e Bwana, kwa imani nisimame ili nipande.
milima yote, e Bwana uniipa. Nyanyua mikono yako juu kwa dakika chache, twende kwenye maombi hapa kwa dakika chache. Nyanyua mikono yako juu. Sema Bwana Yesu, sema Bwana Yesu, ninakushukuru kwa neno lako uliloliachilia juu ya maisha yangu asubuhi ya leo. Asante kwa sababu wewe ni Mungu, Mungu wa rehema, Mungu wa huruma, unayeachilia maarifa, unayeachilia ufunuo, unayeachilia kibali cha kusikia kutoka kwako. Asante kwa sababu mahali hapa ni mahali sahihi pa mimi kukutana na mkono wako na nguvu zako juu ya maisha yangu. Inawezekana kabisa yako ambayo yamesimama na mimi katika ulimwengu wa roho, kiuchumi, katika ndoa, katika uzao, katika biashara, katika kazi zangu na mahali pengine vingine. Sema kwa sauti, vingine. Paza sauti yako tena, vingine vimesimama na uzao wangu na familia yangu.
Sema asubuhi ya leo ninasimama na damu ya Yesu, damu inayonena mema, damu yenye nguvu, damu inayookoa, damu inayosafisha. E Bwana, kila neno, kila tamko lililosimama na mimi kwenye maisha yangu, kwenye nafsi yangu, juu ya uzao, tamko lolote la uharibifu, sema ninasimama na damu ya Yesu, na damu ya Yesu inayonena mema. Damu ya Yesu ikafute kila neno, kila neno juu ya maisha yangu, juu ya uzao wangu, juu ya uchumi wangu. Sema vita yoyote, ongeza sauti, vita yoyote iliyojificha katika ulimwengu wa roho, sema damu ya Yesu ina uwezo wa kunitetea, ina uwezo wa kunipigania katika ulimwengu wa roho, juu yangu mwenyewe, yale ambayo niliyapokea kwenye tumbo la mama yanayonikwamisha kiuchumi, kimaono, kimalengo, kimkakati. Sema kwa damu ya Yesu asubuhi ya leo.
Inua mikono yako juu. Asante, inua mikono yako juu.
Sema jioni ya leo, asubuhi ya leo, Asubuhi ya leo ninasimama na damu ya Yesu, ninasimama na damu ya Yesu. Sema hayo maneno, hayo matamko yaliyonenwa kwenye ulimwengu wa roho, yanayonizuia, yanayonichelewesha, yanayonikwamisha, sema kwa damu ya Yesu ninayaondoa, ninayafuta kwa damu ya Yesu. Kwa damu ya Yesu ninafuta, ninafuta, ninafuta kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu ninafuta, ninafuta. Endelea, endelea, endelea kwa damu ya Yesu aliye hai. E Bwana, asubuhi ya leo kuna vitu vingi ambavyo e Bwana Mungu Baba, e Bwana, tumevirithi, tumevipokea, tunaviishi kwenye maisha yetu, vinafanya vita pasipo msaada wako Yesu hatuwezi. Lakini asubuhi ya leo tuko mbele ya madhabahu yako, tunaomba kwa damu ya Yesu, ingilia kati, ingilia kati kila mikwamo, kila magonjwa, kila aina ya maisha ambayo tunayaishi, pengine Baba tumeyapokea, tumeyapokea, tumeyapokea kwenye tumbo la mama, mengine ni matamko yaliyotamkiwa familia tukatoka nayo kwenye tumbo la mama. Asubuhi ya leo, asubuhi ya leo, damu ya Yesu Kristo inaonena mema, ikanene mema, ikanene mema, ikanene mema, ikanene mema, ikanene mema, ifute, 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 ifute.
Ndio, endelea, endelea, usinyamaze, endelea, usinyamaze. Baba wa rehema, ingilia kati, ingilia kati, ingilia kati. Unayeponya, unayefungua, unayetangua, ingilia kati Baba, kutangua, kubatilisha, kung'oa kila mbegu, kila utawala katika ulimwengu wa roho, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Nyanyua mikono yako. Asante. Asante watu wa Mbezi Luis, kumbe mna kiu ya kuomba. Nyanyua mikono yako, nataka tuombe ombi la mwisho kwa ajili ya watoto wetu, kwa ajili ya watoto wetu. Mungu aingilie kati. Inawezekana tumewatamkia sisi, walitamkiwa wakiwa tumboni, wametamkiwa na maadui, wanatembea na tamko la baba, wanatembea na tamko la babu na shangazi. Inawezekana Mungu aingilie kati. Sema Bwana Yesu, paza sauti, Bwana Yesu, damu yako, damu yako inaonena mema, inaonena mema, ninaipeleka
juu ya uzao wangu, juu ya uzao wangu. Kila neno walilotamkiwa uzao wangu, sema naituma damu ya Yesu juu ya nafsi zao, juu ya roho zao, juu ya maisha yao, vile vinavyozuia maono yao, kesho yao, uchumi wao, ndoa zao, sema napeleka damu ya Yesu, napeleka damu ya Yesu, naipeleka, naipeleka, naipeleka. Haya, peleka, peleka damu ya Yesu ikafute kila aina ya neno. E Bwana, tunaipeleka damu yako yenye nguvu ikafute, ikatangue kila aina ya neno, kila aina ya neno. Omba, usishangae, Mungu ametupa neema. Tumia muda huo, tumia muda huo kuiachilia damu ya Yesu, ya kwamba chochote kinachozuia, kinachozuia juu ya uzao, niliwatamkia mimi, niliwanenea mimi, niliwatamkia mimi, niliwanenea, ninafuta. E Bwana, ninatangua kila neno la ubaya lililoinuliwa juu ya uzao, juu ya uzao. Damu ya Yesu inaonena mema, ingilia kati, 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 kupigana, kupigana, kupangua kila neno kwa jina la Yesu.
Pigie Bwana Yesu makofi, makofi na vigelegele, anastahili. Muongezee tu, anastahili. Nyanyua mikono yako juu, sema damu yako Yesu. Nyanyua mikono yako juu, sema damu yako Yesu, ninaipeleka kule kazini kwangu, kwenye biashara, kwenye uchumi wangu.
Chochote, paza sauti, chochote kilichoinuliwa kule kazini, kule ofisini, kwenye biashara, kwenye uchumi wangu, kwenye ufugaji, sema napeleka damu ya Yesu. Matamko ya wachawi, matamko ya maadui, sema nayafuta, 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 nayafuta Kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, ninayafuta, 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 endelea, ninayafuta, ninayafuta, ninayafuta kila tamko lililotamkwa la kichawi kwenye kazi, kwenye ndoa zetu, tunafuta, tunafuta, tunang'oa, tunabatilisha kila neno, kila utawala kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, tunafuta, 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 tunafuta.
Damu ya Yesu inaonena mema, ikanene mema, ikanene mema, ikatupiganie, ikatushindie. Sante Bwana kwa ajili ya ibada, kwa ajili ya neno, kwa ajili ya maombi, kwa ajili ya maarifa, hata kama ni kidogo. Tunaomba Roho Mtakatifu aendelee kutuongezea, aendelee kutupa mbinu, aendelee kutusaidia katika yote Baba, tukakuone katika jina la Yesu. Sikia maombi ya huyu baba, ya huyu mama, ya huyu kaka na dada. Bariki na usharika huu wa Mbezi Luis na madhabahu hii na watumishi wake. Mungu, uwepo wako ukapata kwenda pamoja nasi, tukapata kukufurahia na kukutukuza wewe, kwa jina la Yesu aliye hai. Amen. Makofi mengi mengi kwa Bwana Yesu anayestahili. Amen. Amen. Mungu akubariki. Naomba uketi.